Kocha Pedro naye amezungumza akiwa nao na maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya TRA, lakini pia amesema nyota ambao baadhi ambao wataenda kuwakosa. Mkenge bwana, ndugu yako Clement Mzize bado hajakaa sawa, japokuwa tumeweza kuona video zake, taarifa zake, kisharejea tayari kwenye uwanja wa mazoezi, lakini bado wanayanga wasitegemee kumuona katika mchezo huu dhidi ya TRA. Lakini Lassine Kouma huyu naye pia atakosekana.
Kipa huyo.
Lakini Lassine kwanza, Lassine Conte pamoja na Komein akasema what this
Yes, Lassine Koma.
Hapo kuna Baruani Kwameni, afu kuna Lasini Kouma, afu kuna Lasan, kuna nani yule Balakonte.
Kouma
Sasa sijui unamzungumza yupi?
Huyu ni Lassine Kouma.
Lassine
Lasini Kouma. Tuendelee.
ambaye aliumia kwenye mechi iliyopita kipindi cha kwanza.
Pamoja na Komein golikipa sasa ambayo ulimtaja, lakini pia pamoja na Mudathir Yahya naye pia watakosekana
Baruani. Abbas. Abasi.
Mudathir anaye pia atakosekana kwenye mchezo huu. Hayo yote ameyazungumza kocha Pedro kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya TRA. Lakini tumeona Dennis Nkane naye tayari mambo haya haya. Lakini kilichofurahisha zaidi ni kuona comment ya ndugu yangu Hussein Masanza pale, eti amewaambia TRA tawi. Yeye amecomment tu tawi. Sijajua, itabidi tupate nafasi ya kumuuliza Masanza kwa nini amecomment vile, wakati siku zote ndo tunaambiwaga wao ndo tawi la Young Africa. Au sasa hivi washakuwa kujisemea washakuwa simu moja tu kwa timu zote.
Singida ni kiwanda cha taifa.
Kwa hiyo sasa hivi ni kiwanda cha taifa, sio cha Young Africa.
Ni kiwanda cha taifa kwa sababu msimu uliopita Stars
Stars yenyewe imenufaika pale na makocha.
Kwa hiyo sio tena kiwanda cha Young Africa.
imenufaika pale.
Hiyo kauli tunaiua kuanzia leo rasmi.
Simba nao wamenufaika pale kwa sababu walipewa Bibu Kiombo, si ndio? Ameenda Jonathan Sowah na kuna mchezaji mwingine pia wanamtaka kwa mkopo pale.
So walisemaga hata yule nani nini, walisemaga nani Manula yule kwamba nani alikuwa gawa kwao.
Kwa Yanga pia ndo wamechukua chukua hapa.
Yanga tena kama ndo shamba la bibi tena.
Haya bwana.
Kwa sababu Faisal katambulishwa Singida asubuhi na wao wametoa kabisa kwamba ni mchezaji wetu huyu hapa mpya, lakini jioni Faisal akaenda akatambulishwa
Wakamleta wenye wa kumshika mkono.
Sawa, unaweza kutufuatilia pia PMTV kupitia website yetu ya PMTV Tanzania ambayo sasa hivi unaweza kuipata ndani ya simu yako kubonyeza tu. Damaro afichua siri iliyompeleka kutua Jangwani. Yeye amezungumza, anasema nitajitahidi kila ninapopata nafasi nichangie kwa kiwango cha juu. Najua ukubwa wa Yanga na presha yake, lakini nipo tayari kukabiliana nayo. Hii ni usajili mpya kabisa, nyota aliyekuwa mchezaji wa Singida Black Stars na yes, rasmi sasa ameangukia kwa wananchi.
Momo Damaro.
Kwako na sajili sahihi eh?
Kabisa kabisa.
Hawajakosea Young Africa.
Jamaa kiungo. Kiungo.
Pengine tunaenda kuliona lile pengo ambalo limeshindwa kuzibwa likaenda kuzibwa. Maana kuna mtu nilimuuliza hili story tu, nikamuuliza akaniambia katika kitu ambacho Yanga amekifanya sahihi ni kumleta Damaro Young Africa.
La Aucho. Unajua watu washindwa kuelewa. Pengo la Aucho lilishazibwa Yanga.
Na nani?
Yule nani alikuwa anacheza Mkenya nani yule?
Duke
Conte au nani?
Duke Abuya.
Duke.
Sema shida moja, watu yani kelele zilikuwa nyingi.
Tusubiri.
Aucho dededede, kipindi kile ambacho alikuwa anacheza Azizi.
Duke na Aucho ni mtu mmoja kwenye uchezaji.
Ngoja nikwambie kitu.
Kitu alichokuwa anakifanya Aucho ndio alichokuwa anakifanya Duke.
Yanga ngoja nikwambie kitu. Kuziba pengo kuna namna mbili ya kuziba pengo. Namna ya kwanza ambayo Yanga alijaribu imeshindikana, kumtafuta mtu ambaye atakuja kufanya kama alivyokuwa anafanya Aucho, hiyo ameshindwa. Wachofanikiwa Yanga kubadilisha aina ya uchezaji
system.
system, kwamba bwana Duke Abuya usitokee pembeni wala usitokee juu, sasa hivi tokee hapa chini, na kwa sababu wewe una uwezo, wewe ni pasa mzuri, una uwezo wa kushuti, una uwezo wa kutazama ni kitu gani hivyo, sio? Umeshaelewa? Sasa kija Damaro, na Damaro mwenyewe ndio yuko Yanga, asiende na picha nimekuja kuziba pengo la Aucho mzee wangu asubuhi tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe unakataa kabisa kwamba yale matumaini ya watu pengine Damaro ndo atakuja kufuta watu machozi machungu ya Khalid Aucho ambayo yamekosekana.
Na yeye mwenyewe na yeye mwenyewe kwanza aikatae hiyo, yeye aende kama Damaro, asiende
Anawezaje kuikataa? Kwa sababu mindset ya wanayanga na watu wengi ni hiyo.
ndo sasa akibeba hiyo mzee wangu pale kashindwa Balakonte.
Balla Conte unaziona tu rasta tu, yeye mwenyewe umuoni kiwanjani.
Utambulisho wa saa 6 usiku.
Sio umeshaelewa? Na usajili wake babu kubwa, watu wanaweza chesi kaka. Cha cha cha.
Kiufupi watu walikuwa hawajalala hiyo siku kusubiri
No, ilikuwa mchana, ilikuwa Ijumaa saa
Mchana Ijumaa.
mchana.
6, saa 6 Ijumaa.
Hivi ilikuwa ni nani yule ambaye ametambulishwa usiku? Ni Kante.
Aziz Ki huyo.
Aziz Ki.
Nazungumzia usajili huu. Yupo ambaye ametambulishwa usiku ni Conte jamani.
Usajili wa msimu huu? Hapana.
Ile ilikuwa Ijumaa nakumbuka.
Mchezaji wa kwanza kutambulishwa ni nani?
Usajili
Mchezaji wa kwanza kutambulishwa
Ndio huyo Musa Balla Conte.
guys.
Ijumaa mimi nakumbuka saa 6 mchana.
Ni Ijumaa saa 7 mchana. Mimi tena nakumbuka vitu vingi hapa ambavyo
Sio watu wamekaa mpaka usiku wa manane unamsubiri mtu atambulishwe.
hiyo usiku wa manane ya Aziz Ki.
Tunakula biliani ndo mchezaji ana
Nazungumzia usajili huu, nazungumzia huu hapa dirisha kubwa.
Na msimu huu Kaina hakuna mchezaji ambaye amezungumzwa mara nyingi kama Musa Balla Conte. Hayupo. Mimi nakumbuka, ndio maana kuna vitu siwezi kuviweka hapa public. Lakini tukitoka nitakwambia.
Juma wewe, Juma unamuona Khalid Aucho ndani ya, I mean, tusiseme unamuona Khalid Aucho kwa Damaro. Tuseme hivi unaona machungu ya wanayanga ndani ya misimu minne yote ambayo walikuwa, I mean, wameyapata kutoka labda vile vitu ambavyo wamepata kwa Khalid Aucho misimu minne yote ambayo alikuwepo Young Africa, anakuja kuendelezwa rasmi na Damaro.
Ushamuona Damaro akikupa mgongo? Yaani akigeuka akupa mgongo. Ukimweka na Tyson unaweza ukajua ni mdogo wake na Mike Iron Tyson.
Kwa Damaro ni ana Tyson.
Ni moja kati ya viungo wazuri ambao naamini Young Africans walitakiwa kumpata toka kwenye upande wa dirisha
Hii hapana.
Kubwa.
kubwa la usajili. Na bahati ambayo iliyopo kwa upande wa Young Africans, huu sio mchezaji wa kimataifa, ni raia wa Tanzania, kwa sababu hata kwenye utambulisho wake wamesema nani, Msukuma?
Ulimola.
Yes, Ulimola, ina maana ni Msukuma.
Ulimola manake nini? Wewe manake nendo huko huko kwenu.
Haujambo. Yes. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni mchezaji sahihi ambao Young Africans wameenda kwenda kumpata kwa maana ya umbo ambalo yuko nalo, tofauti na kina Duke Abuya, tofauti na kina Aziz ama kina Musa Balla Conte. Amejaa, unaona kabisa kwamba yes ni holding midfielder. Yaani ukimwangalia Nabi Kamara, no, ukimwangalia nani Damaro, si ndio? Na ukamwangalia Dieng, unaona kabisa kwamba hawa ni viungo wa chini.
Aliu.
Uchezaji wa Aliou Dieng pamoja na Damaro haupishani sana, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao licha ya kucheza kwenye dimba la chini, lakini ana uwezo wa kusoma mpira, wa kusoma mchezo. Na juzi tu alivyoingia zile dakika 15, kuna kitu ambacho nilichokiona ambacho Yanga walikuwa wanakikosa, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa anajamisha mipira, kwa maana ya kwamba sipo kwenye, yani Yanga wameshambuliwa, si ndio? Washapola mpira, umeenda kwa upande wa Damaro. Sasa mchezaji anatakiwa kuivusha mipira, wanaita masafa ya juu, si ndio? Damaro huo uwezo anao, yani ana uwezo wa kupiga zile pinpoint, ni kama vile Paul Pogba, kitu ambacho alichokuwa anafanyaje, anachokifanya, kwamba ana uwezo wa kubadilisha uwanja, anaweza akaona kwamba huku watu wamejaa sana, anahamisha upande huu.
Labile. Tuna switch.
Ni kitu, yes, ni kitu ambacho ulikuwa ukioni kwa Duke Abuya, Aucho alikuwa anakifanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na akipewa nafasi zaidi, kwa sababu Pedro alichokuwa anakililia ni kumpata mchezaji ambaye atakayecheza pale ili Duke Abuya amtoe chini amsogeze juu. Ukiangalia hawa wachezaji, Duke Abuya tumekuwa tunamzungumza kwamba ni aina ya wachezaji ambao kuna possibility akawa anagusa kila aina ya nyasi iliyopo wapi uwanjani. Sasa hebu niambie, una Mudathiri mapafu ya mbwa, una Duke Abuya mapafu ya mbwa, chini yao una mchezaji kama Damaro kwenye eneo la katikati, una Maxi Mpia Nzengeli naye pia unamweka katika hilo eneo.
Kuna mtu umemsahau huyo, ndo kiboko huyo.
Yaani vuta picha, ni Young Africans ambayo itakuwa kuwe na kiungo cha aina gani, kwamba wote ni punda, kila muda wanahitaji kuweza kufanyaje, kuweza kukaba. Lakini changamoto ambayo unayoiona ni hii ya Mudathiri kuwa injury. Ikitokea Damaro ameclick faster, Duke Abuya amehamishwa, amesogea juu, namba 10 anaenda kucheza Maxi Mpia Nzengeli, ina maana Mudathiri itamlazimu tena naye anatokea wapi?
Max tena namba 10 hapo asahau tena. Max atokee kulia.
Umeelewa?
Kwa sababu ujue hapo inavyoenda kutokea sasa, Maarufu cha K lazima acheze namba 10.
Na yenyewe pia ni namba 10.
Wingi moja lazima atokee Pacome, wingi nyingine atokee Nzengeli. Namba 8 Duke Abuya, 6 Damaro.
Kwa hapo mnamtafutia nafasi ndugu yangu muda au vipi?
Na Pedro anachokifanya sasa hivi, Max unajua anamchezesha eneo la kati, huku pembeni anatoka Pacome na Celestine Ecua, lakini anakuwa yuko free kuzunguka katika upande wa kila maeneo, kwa sababu hapo Tumemzungumza Mudathiri ambaye kama ni mchezaji wa akiba.
Anamkaba. Anamkaba.
Hapo hapo Mkenga amenikumbusha kuna mchezaji kama Maruf Shakei.
Kwa Mudathiri ni mchezaji wa akiba.
Kuna Lasin Coman.
Mudathiri ni mchezaji wa akiba mpaka sasa. Tukiangalia squad
Nisikilize Kaina, ndio maana wachezaji kama kuna kitu ambacho umewahi kuona ni video za kawaida, mchezaji akipata majeraha anatolewa pale na nini ile machela hadi analia.
Analia.
Analia na mambo mengi.
Analilia nafasi yake, pengine ndio inapotea hivi.
Analia kwanza nafasi yake. Kwa sababu wachezaji Kaina, mimi ninao idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa nafasi katika timu, lakini anapoenda katika majeraha, yallah.
Ndio
Shughuli yao imekwisha.